Na mali ya thamani isiyojulikana ya shule ya upili ya mseto ya St Thomas katika wadi ya Misikhu iliibiwa usiku wa kuamkia leo, huku bawabu wa shule hiyo akijeruhiwa vibaya na waliotekeleza wizi huo.
Kulingana na mwalimu mkuu Mageri Libano, baadhi ya vitu vilivyoibiwa ni tarakilishi mbili, vyakula vya thamani isiyojulikana, huku mlinzi wa shule hiyo pia akijeruhiwa akipokea matibabu katika hospitali ya Webuye.
Wamevunja ofisi ya principal, secretary wake na hata accounts clerk wake na DOS na jikoni yetu. Vitu ambavyo vimepotea kwa sasa naona ni kwamba laptops zetu zimepotea za ofisi mbili, na kuna pesa kidogo petty cash ambayo ilikuwa ofisini around 20,000, na wamevunja vunja kafuli zetu mahali wale watu ambao walikuwa wamefunga ofisi zao wakitafuta vitu. Hivyo ndio vile vitu tumeona zimepotea pale. Na pia kule kwa jikoni, hawa watu wameiba chakula, wamechukua mchele wetu wa wanafunzi gunia 2, mahindi yetu gunia 2, alafu pia kuna sukari pia gunia 2 na maziwa packets, cartons 3 hivi.
Baadhi ya wakazi eneo hilo wakiongozwa na Bio Mwanjala na William Simbi wanataka hali ya usalama kuimarishwa eneo hilo.
Sisi hapa tuko na shida ya usalama. Upande wa usalama uko chini kabisa, kwa sababu hapa juzi vijana waliua vijana mwenzao hapa juzi, wakaikata na msichana hapo, bado tukalia, hawakuchukua hatua. Saizi tumeona hii imetendeka. Juzi wakakata kijana mwingine na wanga nafanya kwa bucha hapo, wakamkata wakamuumiza. Sasa kwetu hapa hatuna usalama kweli. Tunahitaji usalama wa kutosha kama wakaaji wa Misikhu.
Jambo ambalo limetendeka hapa la uhalifu katika shule yetu ya St. Thomas ni jambo la kuhuzunisha sana. Unaona wamekata watchman hapa, saa hii hatujui yako hali gani. Na shida ambayo tumepata hapa Misikhu, tumelia kila wakati lakini hatuna usaidizi. Tuko na duka moja hapa inaitwa Wakawaka, inauza madawa ya kulevya, inauza mkoka, na tumejaribu kwa njia zote, vijana wetu wote wameharibikia mahali pale.
Mwakilishi wadi ya Misikhu Milia Masungo ameitaka serikali kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi wa kaunti ndogo ya Webuye Magharibi wana magari ya usalama, akisema kwamba ukosefu wa magari hayo unasababisha visa vingi vya utovu wa usalama, huku chifu wa Serende Alfayo Lubengo akiwarai wakazi kushirikiana na vitengo vya usalama ili kukabiliana na wahalifu.
Kwa sababu hizi shule zote they are neighboring huo mnada wenye tuliweka huko chini. Tunahitaji hizo security lights zingine ziongezwe upande hizi zote. Can we be just security on our own?
Na yangu ni maombi kwa wananchi, kama mwananchi yote uko na habari yote kuhusu hii kitendo, nataka ofisi yangu iko wazi, mufike tu kwa haraka, unipashe ripoti.
Nikiripoti kutoka Webuye, jina langu ni Wilson